Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na WAKAZI. Tunafahamu WAKAZI bwana waga ni msanii ambaye ni msanii wa hip hop by the way, ni legend huyo. Tunafahamu jinsi ambavyo waga anazungumzia sana wasanii hasa katika mambo mbalimbali. Tuliona alizungumzia Diamond Platnumz kutumia ile bendera ambayo ilikuwa ina support biashara ya watumwa kwa wale ma Black Americans, lakini vile vile tuliona jinsi ambavyo pia aliweza kuzungumzia issue nzima ya Zuchu na Diamond Platnumz, wimbo wao kuweza kufungiwa na vitu vingi vingi. By the way, tunamfahamu sana WAKAZI kwa wale wafuatiliaji wa Together Online, pia kwa wafuatiliaji wa mitandao. Sasa hapa bwana WAKAZI siku ya leo ameweza bwana kufunguka na yeye kuhusiana na sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni ya kwamba bwana RAYVANNY Vanny Boy amepigwa faini ya milioni 50 kwa kosa la kwenda kuimba kwenye Nandy Festival. Pigwa faini ya milioni 50 na WCB Wasafi kwa sababu alikuwa bado hajapewa release letter ya kuwa yeye bwana sasa hivi tayari kashaondoka kwenye record label ya Wasafi. Kwa hiyo kutokana na hilo kosa akapigwa hiyo faini ya milioni 50. Sasa WAKAZI amechukizwa na kile kitendo cha kuwa msanii bwana anataka kuondoka, lakini faini zinakuwa zipo ambazo hazina miguu wala kichwa. Sasa amekuja hapa na kusema kwamba mwacheni msanii aondoke if we want to leave. Sasa kwamba hizo technicalities pamoja na fines ni za kumkomoa, ni kukomoana tu, sio sawa kabisa. Yes, I'm talking about Wasafi. Unaona bwana, hii ilikuwa ni Twitter ambako aliweza kuandika hiyo issue. Amekuja na kupost hapa Instagram, lakini vile vile akaambatanisha pia na maelezo mengine. Anasema kwamba bills ambazo hazina maana, anasema kwamba penalty ambazo hazisaidii chochote. Anasema je, hii ndo kujenga tasnia yetu ya sanaa? Anasema kwamba tuache kujificha nyuma ya mkataba na kuishia kuumiza watu wetu. Anasema RAYVANNY amewaingizia pesa nyingi sana nyie Wasafi, na akiwarisia kuna hela zake ambazo hamjamlipa. Basically ametimiza his contractual obligation. Anasema if he wishes to grow elsewhere, nadhani mngempa heshima anayostahili na kuruhusu aondoke bila hizo tunazozisikia. Maana hizo tetesi za kwamba analipishwa faini na nini na vitu kama vile. Anasema Wasafi ni ya wasanii, hivyo hata kama ni biashara basi inapaswa kuwa biashara ambayo ni pro artist. Anasema inathamini na kuzingatia masilahi ya wasanii au ya msanii. Anasema kwamba na sio heartless machinery inayojiangalia yenyewe tu. Anasema kwamba in fact hata hizo major label za huko nje sio za wasanii, kwamba sio za wasanii, huwa zinafanya contract adjustment pindi msanii anapopata mafanikio beyond expectations. 50 Cent ni prime example. Anasema RAYVANNY amewaheshimisha sana Wasafi. Anasema kwamba nchini pamoja na duniani, kwa nyie kugeuka na kumfanyia hivyo sio sawa. Anasema chawa, muje na ushabiki wenu hapa pamoja na utimu wenu hapa, ila fact ni fact na sijawahi kusita kuongelea pale ambapo naona msanii anaonewa. In fact niliandika makala siku ya Harmonize amefanya ile interview, ila nikakosa wasaa wa kuitoa. Maybe it is a time now. So aliweza kuandika kipindi kile ambapo Harmonize amefanya interview na kuzungumza mambo mengi kweli kweli kwamba bwana WCB wanafanya hivi, wanafanya vile, wao wanachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40 na nini, vitu vingi kweli aliongea. So anasema alikuwa ameandika wakala mrefu sana, lakini akakosa time wa kuposti. So anasema sasa hivi wenda ndo wakati wake wa kuposti kuhusiana na issue ambazo zinafanyika Wasafi. Yakaja akasema well said leader. Yakaja akasema sema nini, watu waheshimu mikataba basi. Kwa sababu kwamba yani msanii umpike hivi alafu avunje mkataba umwache aondoke for free without paying, unaumwa sio bure wewe. Kwa sababu kwamba hakuna wa kukupa kiki. Yakaja akasema kwamba na ndio anachotafuta huyu. Kwa sababu kwamba wewe unaona kiki, wenzio wanaona maisha ya mtu yanataka kuharibiwa kwa jealous. Mwingine akaja akasema kwa nini mtu asiongelee maisha yake mwenyewe? Kwa nini, kwani kaagizwa? Yakaja akasema ungekuwa wewe ndo nanyonywa na hisi ungeelewa vizuri, lakini kwa vile si wewe unaona tu fresh.
Mwingine akaja akasema kwamba ukikaa kwenye kiti cha Vanny Boy ndo utajua ni jinsi gani maumivu anayosikia, kwa sababu kwamba imeongelewa na yeye ametia neno lake, lakini si sheria. Unaweza kumchallenge kwa pointi, sio kumwambia aanzishe chake. Anasema kwamba ni mawazo tu ambayo yanaweza kusaidia kama yatasaidia, kama hayatasaidia basi yatakwenda pending. Mwingine akaja akasema kwani bro hata wewe hapa umeagizwa? Anasema kwamba si umepita tu na wewe ukaweka maoni yako. Ya mwingine akaja akasema kwamba jamaa anaongea sana Wasafi, kwamba jamaa anaongelea sana Wasafi ili apate platform, lakini kiuhalisia hana hit song hata moja. Anasema kwamba kwa nini huu muda usitumie kutunga ngoma brother? Watu ni wajinga Wasafi. Mwingine akaja akasema fact zero, halafu Wasafi hawajibu. Mwingine akaja akasema kwamba maskini wa kazi anaogopa kusahaulika kabisa. Kwa nini asiwe kama kina sijui akamtagi nani hapa. Mwingine akaja pia akasema kwamba alichokibainisha akinisia. Mwingine akaja akasema kwamba unaweza kuanzisha lebo yako brother, na wewe ili unafanya hivyo kwa wasanii wako. Kwa sababu kwamba alafu itoe wasanii wenye mafanikio kama Harmonize na Rayvanny kama ni rahisi. Anasema kwanza angejiuliza mbona Diamond Platnumz kawafanya hawa kuwa maarufu mara 1000 zaidi yangu na mimi najiona mjanja. Anasema basi kuna cha ziada amefanya kwa hawa vijana na na haki ya kulipwa. Kwa sababu kwamba jamaa linakaza fufu kweli, linashindwa kuelewa. Kwa sababu kwamba hakuna cha ziada zaidi ya Mungu amempa kipaji na uwezo wa kufanya. Anasema kwamba wamefanya biashara, wameishi kama ndugu, anataka kuondoka na anawalipa pesa. Sasa kukomoana inakuwa haina maana tena. Kwa sababu kwamba itakuwa hujaelewa wewe, kwamba itakuwa hujielewi wewe, ungejielewa, ungeelewa maoni ya mtu. Anasema shida ubongo mdogo unaforce kupambana na vitu vikubwa. Mwingine akaja akasema tutafuteni hela, na wewe pia brother tafuta hela sana. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.